Kwingineko mtazamaji, ni kuwa Rais William Ruto amemtaja marehemu Rais wa Iran Ebrahim Raisi kama kiongozi shupavu aliyejitolea kuhudumia raia wa Iran. Rais Ruto amesema marehemu Raisi alikuwa kiongozi thabiti na mwenye msimamo imara huku akijitolea kuinua hadhi ya Iran machoni pa mataifa. Hayati Raisi alifariki pamoja na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa nchi hiyo kwenye ajali ya ndege hapo jana.
Hayati Raisi alitangazwa kuwa mfia imani huku kifo chake kikitangazwa leo asubuhi katika madhabahu ya Imam Reza katika mji wa Mashhad ambalo ni eneo takatifu zaidi nchini Iran. Mabaki ya helikopta hiyo yalipatikana leo huku wote waliokuwemo wakithibitishwa kufariki. Mwenda zake alikuwa ziarani Azerbaijan mapema jana ambapo alizindua bwawa la maji akiandamana na rais wa nchi hiyo Ilham Aliyev. Rais William Ruto aliungana na viongozi wengine ulimwenguni kuomboleza kifo cha rais akimtaja kuwa kiongozi shupavu. Ruto alisema Kenya na Iran zina uhusiano mwema wa kidiplomasia uliodhihirishwa wakati hayati Raisi alipochagua Kenya kwa ziara yake ya kwanza barani Afrika. Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi alimtaja hayati Raisi na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Hossein Abdollahian ambaye pia alifariki kwenye ajali hiyo kama viongozi waliojitolea kuimarisha uhusiano baina ya Iran na mataifa yenye mtazamo sawia ikiwemo Kenya. Kwa mujibu wa katiba, Iran inapaswa kuandaa uchaguzi katika kipindi cha siku 50 baada ya kuaga dunia kwa rais, ila kwa sasa naibu rais Mohamed Mokhber atakuwa rais wa mpito. Irene Mchuma Udim, Darubini.